Na sasa ujenzi wa msingi umekamilika ambapo umegharimu fedha za Kitanzania zipatazo shilingi 8,350,000, ikiwa ni pesa na majitoleo mbalimbali ya watu. Hatua ya uinuaji wa boma inahitaji mifuko ya saruji 128 na umwagaji wa jamvi unahitaji mifuko ya saruji 200. Tunatambua mahitaji bado ni mengi kama gharama za ufundi na matirio ya upauaji.
Leo kuna wadau ambao wanataka kuleta kusaidia maendeleo. Wakati huo walikuwa wanakatazwa. Akimwona mtu kapeleka simenti kwenye shule, kapeleka madawati kwenye shule, wanaanza kuwaza labda anataka udiwani au anataka ubunge. Wakati huo huo watoto wanakaa chini. Wakati huo huo madarasa hayatoshi, watoto wanabanana. Kama angeweza kuleta 10 na akapatikana na mwingine 10, tunakuwa 20 ulikuwa navyo. Kwa hiyo yale maisha ya ubinafsi mimi kwangu niliyakataza. Mwaka 2020 niliwaambia wanaitaka kuleta maendeleo jimbo la Igalula waje. Maendeleo haya yakija na mimi yananisaidia. Leo nimekuta wadau wote ambao wanahitaji kusaidia jimbo la Igalula, kusaidia taasisi za dini, msifunge milango kuwaalika. Wala msiwe mnafikiria hapa nikimwalika huyu adui yake na mbunge. Wewe alika. Usije ukafikiria huyu nikimwalika adui yake na diwani, diwani atanuna, yeye acha anune. Wewe alika, jambo lako lifanyaje? Ni tripu za mchanga msichangie hata shilingi 10. Akae mtu wenu ahesabu zifike 20. Mimi nitajua nitaziletaje. Lakini jambo la pili, hiyo mifuko ya simenti karibu 1.1, lakini nitawaletea bati 50 kama bando tatu za 400,000, kwa hiyo kama milioni 3 na kidogo taileta hapa. Sasa tufike kwenye hatua fulani, nikijumlisha na mifuko 20 ya mheshimiwa diwani hapa, nina imani ile boma litakamilika. Na likikamilika tuanze haraka, tufunge lenta, tuanze kupaua ili kufikia mwezi wa 12 hapa tuwe tunasema mambo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mchango huu pamoja na ile ambayo Baba Askofu alitupa maelekezo ibaki hapa, Baba Paroko, tutakuwa tumekuachia shilingi 2,040,000 na 400,000 pesa taslimu. Kwa hiyo ukija kuzijumlisha na za kwangu utafika kwenye milioni 6 na kidogo ambayo itakuja kwa saizi. Lakini mimi niwaahidi tuendelee kuwasiliana, penye changamoto tushirikishane, ili nyumba ikikamilika hapa, nina imani kesho na kesho kutwa tutapata parokia teule na baadaye mapadri watakaa hapa hapa. Haya, hizi hapa masurufu yake. Nawashukuru sana.
Napenda niwashukuru kwa kunikaribisha katika parokia yetu hii ya Ipuli, lakini zaidi sana kwa zawadi ambazo mmeandaa kwa ajili yangu na mnaandaa vile vile kwa ajili yetu sisi sote. Na katika hatua hii inayoendelea, Baba Paroko, kulikuwa na methali kwetu isemayo, baba alikuwa anatukatia methali hiyo, asema bwana mmoja alitokea kuwa mkarimu sana. Sasa sitatoka katika jamii ya wafugaji na uwindaji vile vile. Sasa siku moja akaenda akamkuta rafiki yake amefanikiwa nyama pori fulani. Akamwambia, bwana, ubaki na hiyo kusudi usimalize riziki yako wewe mwenyewe. Hizo milioni ulizonipa, milioni 1 naweka kwa ujenzi.